Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesema next pool ni Duale. Duale, hii pool ni yako. Duale, we angalia. Umekuwa MP for how long? Duale, umekaa MP for how long? 25 on 15. Weka ile mwaka utaweka ambayo itakufurahisha. Hiyo mwaka yote imekuwa Duale. Shule ngapi umejenga kwako? Shule ngapi umejenga kwako Duale? Watoto wanaenda shule. Ball ngapi umechimbia watu wa Garissa wanapata maji? Mosque ngapi umejenga kwa watu wa Garissa na umewekea maji, umewekea ball, watu wanakuja kujisaidika na maji pale. University ngapi umejengea watu wa Garissa kama Duale? Kama kiongozi wa Muislamu? Yes. Mimi sasa naongea kama kiongozi wa Islamu. Mimi naongea kiongoza Kiislamu. Wewe ni Duale. Before kuja uite watu fisi. Hao watu umeita fisi. Ukicompare MP wao ambao umekaa muda ambao wewe umekaa kwa MP imekushinda na maendeleo. Ukichukua MP ambao aliingia na wewe na amemaliza muda na wewe, chukua tu MP wote kutoka area yao, amefanya maendeleo kuliko wewe Duale. Ukichukua minister kama hiyo minister umepewa, kwa sababu wewe umezunguka kwa hizo maminister sana, chukua minister hao watu mnaita nguruwe, ukompare na leadership yako, amekushinda wewe 100%, na wewe ni Muislamu. Kwanza wewe ni Muislamu, unafaa uitwe nguruwe, kwa sababu leadership yako si ya Kiislamu. Leadership yako si Kiislamu Duale. Kwanza jioni tunasema nyani haoni matako. Kwanza wewe Duale waambie watu wa Garissa wamefanya nini. Before kuja uite jamii fisi. Wewe mwenyewe ni nini? Hata kama nakusupport bila umeita watu fisi kulingana na karakta zako ni sawa. Lakini wewe kulingana na karakta yako kama leader, wewe ni nani? Wewe ni nguruwe. Oh, wewe pia ni fisi. Duale wewe tuambie, wakati umekuwa huko MP Garissa na ulikuwa unakula pesa 150 million na umekaa 15 years, times hiyo pesa ni pesa ngapi tukikufanyia accountability, pesa ngapi umepeleka kwa umma? Pesa ngapi umepeleka kwa umma, umma imebenefit nao Duale? So before uite watu hapa mafisi. Duale, kwanza wewe ndio fisi hata kuliko watu wote. Wewe kwanza leader yako ni mbaya kwa sababu wewe ni Muislamu lakini bila unaongoza ifai. Duale, umetembelea kwa ministry wangapi? Tuongee Duale. Duale umekuwa minister sijui ya defense. Duale umekuwa minister sijui environment. Duale umekuwa minister sijui ya sahi ya minister of health. Duale ametoka amekuwa minority leader kwa majority leader kwa parliament. Eh? Duale imeingizwa kwa hizo matekta. Duale ako na sitting allowance. Duale iko na traveling allowance. Duale ako na sijui nini allowance hizo wacha. Ako na minister sijui ako na pesa, amekuwa mbunge. Duale umefanya nini kama Muislamu? Duale, unajua siku ya kiyama utabeba mzigo mkubwa sana. Hebu niambie, wewe kazi yako ni kununua mangamia, kununua mang'ombe. Pesa za umma ndio unafanya nayo maendeleo yako. Ufanye nayo maendeleo ya umma. Kwa sababu Duale ukweli kuna kwa kufanya maendeleo Garissa. Wewe ingekuwa sasa hivi wanakuona kama wanakubudu au wanakuona kama king yao. Kwa sababu gani? Vitu unafaa ufanye kama Duale. Lakini hakuna kitu umefanya kama Duale. Kwa sababu ni kuita wengine fisi. Duale, before uite watu hizo majina unaita watu. Wewe jiangalie kwanza na wewe ni Muislamu. Mimi sasa naongea na wewe kama Muislamu. Kwa sababu leadership yako ni kama ya kufa, kafiri. Leadership yako ni kama ya Maisrael. Leadership yako ni hata umeshindwa bwana na wale ambao hawajui Mungu. Mmeshindwa hata na watu hawajui Mungu ambao wanaogopa pesa za umma. Alafu wewe unakuja kuita watu hapa fisi. Na wewe hakuna kitu umefanya kwa leadership yako. So jiangalie kwanza. Kwanza nyani haoni matako kabisa. Kwanza Duale wewe ndio worst kabisa. Maviongozi wa Islamu ni worst kuliko hata Wakristo. Worst kabisa. Waislamu ni wadogo Kenya hapa. Viongozi zetu Waislamu walikuwa wanafanya vizuri sana. Waislamu wakae maisha ingine poa sana, wasaidie kwa hela, wasaidie kwa maendeleo, wasaidie kwa chochote. Lakini hawawezi. Ni walafi kama fisi, wachafu kama nguruwe, wasaliti kama nyoka, bure kabisa.